Hi lovers, popote pale mlipo. Yes, hii ni The Minis TV na kipindi hewani right now ni Love Bite with your girl Loveness Boaz, Loveness Boazy ndio jina ambalo natumia kwenye Instagram account yangu kule. Unaweza ukani DM kama una chochote cha kuniambia. Mimi napenda sana ushauri, unajua eh? Alafu napenda sana sauti yako isikike, kama pia una maoni au una story yako pia, kitu ambacho unahitaji kushare na Watanzania, mi napenda sana wewe usikike. So ni DM pale, au kama una shida sana bwana kuni DM mimi, ingia tu kwenye Insta account yetu ya The Minis TV pale, wa follow, ukutane na familia nyingine kubwa zaidi ya Love Bite. Pale utakutana na watu wengi, mtabonga mengi zaidi kuhusu Love Bite, I mean mahusiano yako, mapenzi, mahaba, jinsi ya kupata mwanamke bomba, jinsi ya kupata mwanaume bomba, mume wa kuoa, mke wa kuoa, jinsi ya kupata mwanamke wa ndoto zako na jinsi ya kupata mwanaume wa ndoto zako. You know what? Hutakiwi kukosa bana, please. So kitu ambacho pia unatakiwa kufanya, usisahau ni kusubscribe hapo chini na kuminya kwenye alama ya kengele ili kupata notification pindi ambapo tutakuwa tunakuwekea posti mpya. Like I told you kwamba kwenye The Minis TV hatuna Love Bite 2, tuna vitu vingi sana. Tuna entertainment news, tuna politics news, I mean government news na mambo serious sana, lakini pia tuna michezo, mambo kibao bana, mambo ya Yanga, Simba, sijui Manchester United na mambo mengine hapo hapo. Yeah. So kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana mambo ya news news, hapa ndo mahala pake. Yeah, leo ni Love Bite. Na leo ni Love Bite Tips. Love Bite Tips, na nakumbuka kipindi kilichopita tulielezea kuhusu love story reviews. So kama hujaangalia, embo tafuta alafu ukasikilize. Tulikuwa tunaelezea kuhusu Titanic, yeah? Ya Titanic, movie ya Titanic. Kama hujajua love story ya Titanic, unaweza ukaipata kupitia Love Bite ya The Minis TV, itafute. Yeah. So tuende moja kwa moja kwenye love tips ya leo, Love Bite tips. I say mi juzi kuna kitu kimenikera sana. Nilikuwa napita kwenye mtandao fulani wa kijamii hivi, siwezi kutaja, lakini pia ni mtandao maarufu sana, mtandao ambao unaongoza kwa kuwa na watu wengi sana, watumiaji wengi. Katika pita pita zangu bana, najua mimi ni mtu ambaye ni mbea sana ya. Natafuta sana mambo mazuri, natafuta vitu vipya, kwa hiyo lazima niingie kwenye mitandao kila siku. So katika kupita pita bana, nakuta posti ya mtoto wa kike, umeona eh? Ile posti ilikuwa ni nzuri tu, haina ubaya wowote. Ni msanii, siwezi kumtaja ni msanii gani, lakini ni msanii ambaye yupo Bongo hapa hapa. Ni mwanamke ambaye ni mtu na heshima zake, haijalishi kwamba amefanya mangapi, haijalishi kwamba ana skendo ngapi, lakini kwa jinsi ambavyo alivyo ni mtu na heshima zake. Ameposti picha yake ya heshima kabisa, picha ambayo haina ubaya na mtu, you know, like kuna watu ambao wanasema kwamba kuna picha ambazo mtu akiposti zinakuwaga ni madongo, lakini yeye hakuwa na dongo na mtu. Sasa wakati napita pita nikaona comments za watu bana kuhusu ile picha. Wengi walisifia, wengine wakasema ni nzuri, wengine wakasema hivi na hivi. Lakini katika pita pita pia nikaona comment ya mtu ambaye ameandika ni ndefu sana, ni comments ndefu sana, na kitu ambacho amekiandika kiukweli kiliniumiza. Ni mtoto wa kike yule, maana niliingia hadi kwenye account yake, ikanibidi niende mpaka kwenye account yake oh my god. Okay, ikabidi niende mpaka kwenye account yake. Kwenye account yake ili niangalie ni nani, ni mtoto wa kike au wa kiume. Inaonyesha ni mtoto wa kike. So hata jina pia linaonyesha ni mtoto wa kike. Ameandika comment ndefu sana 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 sana. Naomba ninukuu hapa alivyoandika. I'm so sorry kama wewe ambaye utakuwa unaisikiliza na unaijua na wewe utakuwa ni mrengo, lakini inabidi tu niseme. Actually ameandika kwamba wewe ni mwanamke ambaye umeshakuwa sasa hivi, kazi yako ni kuingia tu kwenye mitandao na kuposti vitu ambavyo havina maadili. Kikubwa tu utafute mwanaume wa kukuoa na ukae ndani utulie. Watu wengine wameshaolewa, wewe unasubiri nini? Mbona una kila kitu cha kuolewa? So unasubiri nini? Kazi yako ni kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuposti ujinga na kuposti picha. Tumeshachoka na picha zako. Posti mtoto tumuone, posti mume wako tumuone. Tumeshachoka na kujishebedua kwako. Kwa hiyo tunasubiri posti zingine nzuri, sio hizi za kujionyesha na kujiona wewe ndo kila kitu. Ndugu, okay, simtaji jina huyo msanii. Kikubwa tafuta maisha yako mwenyewe, sio unaposti posti vitu ambavyo havina maana. Olewa basi tuone jeuri yako. Mbona wenzio kama simtaji wameshaolewa na wana familia zao, wewe unasubiri nini? Kazi kujishebedua. Okay? Hicho ndio kitu ambacho aliandika huyo dada.
Kuna wengine walikiona ni kizuri wakakilike, na kuna wengine wakakiona ni kibaya pia wakakipita. Kama mimi hapa bana nikaona nisipite. Nilikipita lakini baadaye nikaona kitu sio kizuri. Kuna watu kwenye society yetu bana mpaka leo bado wanawasema watu ambao hawajaolewa. Really? Yaani kuna mtu anakaa kabisa anamsema mwanamke mwenzie kuwa hajaolewa. Au kuna mtu anamkosoa mwanamke mwenzie kuwa mpaka leo wewe hujaolewa, unajishebedua, una nini? Kweli? Is that serious kwamba kuna watu mpaka leo wanakaa kwenye vibaraza wanamsema mtu fulani, au mpaka leo hii kuna mtu ambaye anakaa kwenye mitandao ya kijamii akimkosoa mtu mwingine? Mimi ndo kwa mara ya kwanza naona bana. Nilikuwa sijawahi kuona, lakini kibaya zaidi ni mwanamke. Mwanamke ambaye pia hata yeye pia ana organs za kike, I mean, ana mbegu za kike, ana uzazi wa kike. Utamsemaje mwanamke mwenzio kwamba mpaka sasa hivi bado hajaolewa, anasubiri nini? Kuna wengine wameshaolewa. Kila mtu ana mipango yake kwenye maisha. Unapomsema mtu kwamba wewe mbona hujaolewa, kuna wengine wameolewa, unakuwa kama unamkashifu. Alafu pia kibaya zaidi ni kwamba unamfananisha na watu wengine ambao tayari wameolewa. Unajuaje kama kwenye wale ambao umewataja wapo kwenye ndoa zao na wana amani? Unajuaje? Unajuaje kama wale ambao wameolewa wameolewa kwa matakwa yao? Na unajuaje pia kama wewe pia umeolewa, hapo ulipoolewa utaishi milele? Kwa nini umseme mwanamke mwenzio kwamba hajaolewa? Hichi kitu kimeniuma sana. Alafu kibaya zaidi unamsema mwanamke ambaye hata yeye pia anatamani kuolewa, kwa sababu alishaonyesha, sio mara moja sio mara mbili anasema kwamba anatamani kuolewa. Sio mara moja sio mara mbili anasema kwamba anatamani kuwa na mtoto. So wewe umebahatika leo kuwa na mtoto, basi unamsema mtu mwingine. Wewe umebahatika leo kuwa na ndoa, basi unamsema mtu mwingine. Unafikiri anajisikiaje moyoni mwake? Why? I say kitu kimeniumiza, na sio kwamba tu kimeniumiza kwa maana ya kwamba yeye yule dada ni msanii. No, ila kimeniumiza kwa sababu pia ni mwanamke ambaye nahisi hata yeye aliposoma ile comment imemuuma sana na amejisikia vibaya. Na sidhani kama atarudia tena kuposti posti kama ile, kwa sababu ile posti haina ubaya. Ile posti ni posti ambayo ameposti picha yake kwa jinsi ambavyo nakumbuka. Aliposti tu picha yake nzuri katika pozi lake nzuri, hakuandika maneno mabaya, aliandika maneno mazuri, caption nzuri. So why wewe uende kucomment pale kwamba kwa nini mpaka sasa hivi hujaolewa, unasubiri nini? Wewe ndo mzazi wake. Wewe ndo mtu ambaye umeletwa duniani kwa ajili ya kumkumbusha yeye kuolewa. Anyway, hatukatai. Kuna watu ambao wako kwenye mitandao ya kijamii na wanaposti posti chafu mbaya na kweli hawajaolewa. Lakini sio wewe kumpangia ratiba zake za kuolewa. Mungu ambapo ataamua aolewe, wakati wa Mungu ukifika aolewe ataolewa. Why useme kwa nini hajaolewa? I say kitu kimenikwaza sana, na nadhani katika Love Bite ya leo mimi naomba tu nikiongelee hiki kitu. Kama kuna mlengo ambaye anafanya hivi pia aache, kwa sababu maisha yanabadilika. Leo upo kwenye ndoa, kesho haupo. Leo upo kwenye ndoa yako nzuri, kesho haupo. Wanaume wa siku hizi wanabadilika. Wanawake wa siku hizi wanabadilika, hawatabiriki. Wewe unafikiri utakuwa mgeni wa nani pale ambapo utapoteza ndoa yako kama ulikuwa unawasema wenzio vibaya? Ndo hapo unaingia kwenye aibu ambazo hazina maana. Kwa nini usimuache mtu na maisha yake? Kwa nini ufuatilie maisha yake? Kwa nini umfuatilie yule hajaolewa, ni msanii, anaposti picha za ajabu, so why hujaolewa? Kwa nini mwenzio ameolewa? Kwa nini? Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kama fursa. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kujiingizia kipato. Lakini kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ambayo ya kutukana wenzao, sehemu ya kuwadhalilisha wenzao, sehemu ya kuwaonesha kwamba, ya kujionyesha kwamba wenyewe wanajua sana kumchamba mtu like hivyo. Sisi sote ni wanawake, haijalishi tumezaliwa na mama tofauti na baba tofauti, lakini ukumbuke kwamba kuna kesho pia. Ukimwambia mwenzio leo kwa nini hajaolewa, hajafanya hivi, lakini haukumbuki kwamba ndoa ni majaliwa. Mimi sidhani kama hicho kitu ni kizuri na kina positive effects kwa upande wa pili kwake yeye kama mwanamke. Nadhani anajisikia vibaya huko aliko. Kwa hiyo I'm so sorry kwa mtu ambaye aliandika hii comment, kiukweli imeniumiza sana. Na I'm so sorry pia kwa mtu ambaye alisoma hii comment pia ilikuwa inamtarget. Mimi ninachosema ni kwamba aangalie wakati wake wa kuolewa aolewe, sio afuate comments za watu, asifuate maneno ya watu. Haijalishi mtu anasema nini, haijalishi mtu anakuchukuliaje, haijalishi mtu anakuangaliaje wewe kwa nje, lakini kila mtu ana lifestyle yake na kila mtu ana mipango yake na kila mtu Mungu amemwandikia sehemu ya kuwa. So kama leo hajaolewa, Ina maana ana mipango yake mwakani aolewe au mwaka kesho kutwa aolewe au baada ya miaka 100, hata asipoolewa, hata akiamua asiolewe, ni yeye, ni maisha yake. So usimforce mtu aolewe kwa sababu wewe unataka aolewe, okay? Usimforce mtu awe katika mahusiano kwa sababu wewe unataka awe katika mahusiano, kwa sababu yeye pia kuna maisha ambayo amejichagulia tofauti na hayo. Na haijalishi ni msanii. Msanii ni mtu ambaye ni wa kawaida sana kwenye upande wa kawaida, I mean kwenye maisha ya kawaida, naye ni binadamu, ana moyo, anaishi kama sisi, anakula kama sisi, ana kila kitu kama sisi. Kwa hiyo haijalishi kama ni msanii basi awe perfect kila sehemu. Yaani kila kitu ambacho atakifanya yeye basi kiwe perfect. Haijalishi kwamba kama ni msanii basi asiwe anakosea. Haijalishi kama sio msanii basi, kama ni msanii basi afanye kila kitu kwa wakati. Yaani binadamu ana moyo, ana maisha, hana utofauti na mtu mwingine, sawa? So Love Bite ya leo naomba ni target hao watu wote ambao wanapenda kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuwasema wenzao. I say hicho kitu sio kizuri. Tumia mtandao wa kijamii kama fursa, tumia mtandao wa kijamii kama sehemu ya kujipatia mlo mmoja, milo miwili kwa siku. Tumia kama biashara, tumia kujifunzia mambo, lakini usitumie kutukana wengine, usitumie kuwachafua wengine, usitumie kuwadhalilisha wengine kwa sababu hauijui kesho yako. Hii ni Love Bite at The Minutes TV. Mimi ni Loveness Boaz. Kwenye Instagram account yangu natumia Loveness BOAZY. Ni DM pale, niambie kitu gani kinakukera, niambie ni vitu gani ambavyo huvipendi kwenye mahusiano, niambie ni mtu gani ambaye unampenda alafu unaogopa kumwambia pia nikupe ushauri. Alafu pia unaweza ukani DM pia ukaniambia kuhusu story yako ya mahusiano yako, ulipitia nini mpaka hapo ulipo, ili ushare na Watanzania wenzako. Au unaweza ukaingia kwenye Instagram account ya The Minutes TV ukabonga na sisi pale. Tunawapenda sana, right? Tunawapenda sana na bila nyie hakuna The Minutes TV, bila nyie hakuna Love Bite. Nawapenda sana na kesho pia ni siku, tukutane kwenye Love Bite nyingine. Bye.